Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa Kombe la Shirikisho Barani Afrika, mchezo wa kundi D, mchezo wa US Monastir wakiwakaribisha Young Africans, na mpaka hivi sasa US Monastir wameshawapa kichapo cha mabao 2-0 Young Africans katika uwanja wao, na bao la kwanza limefungwa na Mohamed Sagarou dakika ya 10 ya kipindi cha kwanza, na bao la pili limefungwa na Abubakar Traore dakika ya 15 ya mchezo ya kipindi cha kwanza. Young Africans katika mchezo wa siku hii ya leo wamekuwa wakipelekewa mashambulizi kwa kasi zaidi kutokana na wachezaji wa US Monastir wakiwa ni warefu sana, wakiwa na wachezaji watatu mbele. Kati ya hao yupo huyu Mohamed ambaye amefunga bao la kwanza dakika ya 10. Ni mchezaji ambaye ana urefu zaidi na mipira ya juu wanaiwini sana hawa US Monastir. Na ukija ukiangalia bao la kwanza ambalo walifunga, utaangalia ni mpira ambao ulipigwa na uzembe pia wa walinzi wa Young Africans umesababisha namna ambavyo lilipatikana bao hili la kwanza. Pia ukija ukiangalia hata hili bao la pili ni uwezo binafsi wa mchezaji huyu ambapo ulipigwa na akaupiga kichwa ukajaa kambani. Kwa hiyo ukija ukiangalia katika kundi D siku hii ya leo, Young Africans wameanza kwa kutembezewa kichapo cha mabao 2 katika kipindi cha kwanza, ambapo bado mchezo uko live, na ukumbukwe mchezo huu ni wa kwanza kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi, kundi D, ambapo wao wameanzia ugenini wakikutana na US Monastir katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Labda kama matokeo yanaweza yakabadilika, lakini kwa hivi sasa ambapo bado tunaendelea kukuletea updates mbalimbali za mchezo huu ambao ni wa Kombe la Shirikisho Barani Afrika, US Monastir dhidi ya Yanga. Mpaka hivi sasa US Monastir wako mbele kwa mabao 2, Young Africans 0. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.